Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Leo tunakuletea kitu kipya. Ya? Kuna jambo hapo utaona. Tuko wilaya ya Muleba. Kijiji kinaitwa Kikuku. Kijiji kinaitwa Kikuku. Yuko mbandwa mwingine, miezi miwili iliyopita tulikuonyesha mbandwa mwingine huko Muleba. Sasa huyu ni mbandwa wa kike. Ya. Wanawake wanafanya kama ambavyo tuko na Queen Sangaya Samia Suluhu Hassan. Chifu wa machifu. Yaani queen wa makings na maqueens wa Tanzania. Sasa huyu naye ni mbandwa, ni nabii wa kike. Ni tabibu mkubwa sana. Leo anasimikwa kimila rasmi. Kwa hiyo tunaenda kutizama huko. Ya? Tunaenda kutizama mambo haya. Utashuhudia mambo makubwa.
Hainitaya bakama waitu, hainitaya bageni waitu, haisinga waitu boneko marembo, haiboneka waitu makaye, haisinga mkama ya rubamba, haisinga badebere waitu, haisinga waitu ndebera buli kamwe kona, haisinga banyegereza haikai mubanyereze, haiyera waitu bakama ko kabaka mwandika baya. Aituliyo waitu mabakasana, aituliyo waitu mwamkama irungu, aituliyo waitu mwamkama kati.
Twanyegeire.
Haija waitu mwamrabira, haija waitu mwamkama ntare, haija waitu mwamkama irungu, haisinga waitu mnyegera nywena.
Mimi nimepita huko.
Tubeere tubone abantu ab'okutamba bibuga ebi, turindire abarogi, turindire abashuma, turindire ababibona.
Yaani awaletee watu wakuja kuponywa, azuie, mimi nitatafsiri, azuie wachawi.
Yaani azuie wachawi, azuie wezi.
Azuie wezi. Sawa.
Aisinga waitu mkama, aisinga waitu mkama, aisinga waitu mkama, aisinga waitu.
Haya maharage nyeupe, awe mweupe,
Ah, ndio.
Haitore
awe mweupe.
Awe mweupe.
mpambo nizezo. Haigaba marege galikwera, haigeza buli kamwe, haine tweza buli kantu, tweza marembo,
Kasi haya
Ang'are kama Mama Samia ameita
tweza bachwezi.
ang'are aro,
hangaya.
Haingira taka kabaka mwandika bakama.
Nyota inang'ara.
tumfungulie mlango hapa,
Aisinga waitu habuka mkama, aisinga waitu habuka mkama, aisinga waitu habuka mkama, ayo
hawa napita,
Apite aingie huko.
wa mlyango gwawa, aisinga waitu beni waraba.
ndio mlango wake huo.
Hayo rori bakuyenda uturuka waitu singa uturukira orwo kuboli mkama kazoba.
Sawa.
Hainyegera waitu haiboneko malembo. Hayako kabaka mwani kabakama. Hayako kabaka erege kalikwera waitu keza buli kamwe. Haisinga ntukueleza waitu lecho tueleza malembo. Haitueleza kaba waitu singa lecho tueleze.
Kahawa za kifalme.
Hai waitu singa waitu bakama. Hainda sima waitu kamla kunda na bashaba waitu.
Ameomba kwamba tuwe tung'are, tuwe weupe, tuwe safi bila dhambi.
Sasa tumsimikie sasa.
Unamsimikia.
Tena na n'omuti gwawe kikigashana
Aitu waitu ati singa waitu gashanira ati buli kamwe ikona waitu ati kibe kigashani ati kigashani sabulyo. Haine waitu akugashaniza waitu haini kyo kigashani waitu babemba gabirira alienda ugabagaba waitu akakubaniki.
Anayetaka kutoa sadaka atoe hapa.
hapa hapa,
Ai nigo nilye igabiriro kagabire kyamwe waitu
Yes. Igashani, igabiriro pa kugawia. Safi.
tugashaniza kazoba waitu aisinga waitu atore biona waitu haitukingulire necho marembo haitukwatire buli kamwe ikona hayakabija kalikabi haisingane wotukwatire
Yeah. Tufungulie njia.
kitu kibaya chote
haina rwalija ali omubi wena wena norwalija n'emiti ayushaneta norwalija nakabya kayushana kata haisinga waitu atukwatire hayo tuire mwakabikona hayo byo waitu hayo mkiso marembo haibulio mwena mbone hayo mnago mbaga hayo mchuso bwa izoba hayo waitu turasima waitu hayo buga izoba no bushombe izoba haisinga waitu atukorera mbitu akushaba waitu
Kile kibaya chote kiondoke. Mtu akija na ubaya apigwe aondoke kabisa. Kaskazini na kusini na mashariki na magharibi.
alichumulia mu kibuga lilinkai. Hey, kuna kazi.
Safi kabisa.
au ni jini Chafu ndo wamemtumia mtu huyu. Shemakata anatamka kwamba mimi ndo Makata na katakata na kufyonza damu endapo lile tatizo limeshindikana. Anaondoa lile tatizo moja kwa moja na kumaliza kabisa, mgonjwa anakuwa huru na anakuwa hawezi kurudiwa tena hilo tatizo.
Kumbe Makata ni jini mzuri.
Makata ndo jini mzuri wa ulinzi.
Sasa watu wanadhani ni mbaya. Kumbe anakatakata
Ila nako
Makata anakatakata uchafu wote, anauondoa katika mwili wa binadamu, binadamu anabaki akiwa salama.
mabaya yote, uchafu wote, unaona? Salama.
Ndio. Halafu tukija katika kitambaa cheupe, huyu anaitwa jini, lakini huyu jini ni jini Maimuna. Lakini huyu jini Maimuna sio kwamba sisi tunatamka jini, lakini yeye anaitwaga Hajati Maimuna.
Hajati Maimuna.
Ndio. Lakini huyu Hajati Maimuna anafanyaga kazi na Shemakata. Ndio. Pale endapo Makata hayupo kwa siku hiyo, basi Maimuna anafanya kazi tena, na yeye kazi yake ni kubwa kama Makata, maana ni mfasi wake. Ndio, ndio ilivyo.
Yeah. Kwa hiyo kumbe tuna malaika wa asili wa kwetu na majini.
Ndio, ndio, ndio.
Kweli huwa naambia watu hao wote ni viumbe wa Mungu, hatujui tu kazi zao. Mungu anatupa silaha,
ila tujui kuzitumia.
hatujui. Hawa ni mawaziri hawa. Hii tumuize waziri wa afya huyu. Makata na Maimuna.
Sasa uje usiku uje uone hapa.
Hili ndio tambiko sasa, tambiko takatifu.
Nabagabira bakama entama yanyu imwagondize imwantonge mutula mtonge nanye nagibawo mukire kyambwenu singa waitu ngiboneke bakama.
Anachinjwa mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu.
Maana mwikirize.
Nshaba mwikirize mukanyenzeri kwera yakazoga itaine mukarangi kona kona nanye niyegi nagibaletera
Anawaomba wazee kwamba mliniomba
nagiyawo.
Bismillahirrahmanirrahim.
kondoo mweupe asiyekuwa na mawaa.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Hiyo ndio sadaka, sadaka ya kuteketezwa ambayo hata wana Israeli waliambiwa wakafanye kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Mungu kupitia Musa anasema lazima mkanichinjie, mtafute kondoo
Hata na saidi na nani?
asiyekuwa na madoa, na damu ikimwagika mpake kwenye miimo ya milango, ndipo mtatoka. Na kweli baada ya kuteseka miaka 400 kwa mujibu wa maandiko, wanasema utumwani, walivyochinja tu wakatoka, si ndio? Kwa hiyo maandiko na Qur'ani inakubali hata hivyo. Kwanza sisi mbona tunazuiwa kufanya? Lakini sasa kwa sababu hapa tunafanya jadi na mila,
Ubona omuzigo, noreeba omuzigo nuko gutateisa gurimu omwoyo
tukiwa chini ya uongozi mkuu wa Hangaya Queen Samia, ambaye ndio chifu wa machifu,
kandi niguba.
Sawa.
lazima mila ifanywe.
Ndio.
Na hii ndio nguvu. Safi kabisa.
Tumemwaga damu hapa.
Lazima mwage damu.
Hamna shida.
Kwa sababu mpaka hata kwenye maandiko
Yaani hapa basi kinaenda.
Weka damu ili kibaya chote kifika hapa kinafanyiwa mabaya na chenyewe.
kinateketea. Aha.
Kiwezi. Kiwezi, tumetambikia tayari.
Safi sana. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya dunia. Ya, hii bwana safi, nimewakubali.
Yaani hapa.
Na kondoo hakulalamika.
Hata na hiyo unaona, ina maana
Sababu anajua Mungu ameumba kondoo kwa sababu hii. Yes.
Sawa, mwache, mwache, mwache. Naona anageuka anaangalia kilingeni.
Kumbe amegeuka makusudi kuangalia kwenye mlango. Safi.
Mwache kabisa.
Kwa hiyo ameitika.
yuko njia yani yenyewe kabisa, hajakosea hapa
Anaangalia.
Mgasha na Irungu ndio katizama huko.
Wale irungu ndo wanakula nyama wawindaji.
Ndio.
Naona?
Ndio watu wa porini.
tena, amejiweka katikati kabisa na vivuli vyenyewe ameingia katikati.
Yeah. Katikati, yes, ya Mgasha na Irungu.
Na Irungu ina maana yuko katikati.
Nyama yako saba. Niona umeweka na kahawa buni hiyo. Sasa kwa nini saba ni ya nani na nani sasa hapa?
Moja kwanza ni ya Kilingeni hapa.
Kwenye kilinge hapa madhabahu.
Inakaa Nyingine ni ya kule kwenye kuna mzimu mmoja unaitwa Wamara.
Ah, ndio. Wamara yule ndio wa maji yule, waziri wa maji.
Hiyo sio wa maji. Wamara wa Malenganda.
Ah, ya mara byona.
Wamara Biona.
Yule anayemaliza kazi.
Kazi.
Ya.
Kuna mwingine wa mzee wa wazee wa nje, yule mzee yule Babu.
Babu.
Kuna mwingine mama.
Ndio.
Kuna mwingine Kazoba. Kuna mwingine Kanyamwanga.
Kanya Muhanga.
Kuna mwingine Tairungu.
Iru.
Na Mugasha.
Kuna mwingine Mgasha.
Ah, yes, Mugasha ndio tumesema waziri wa maji, Rungu ndio waziri wa misitu na wanyama wote.
Wa msitu.
Sawa kabisa.
Ndio mfalme wa wanyama.
Ya, hao ndio malaika wetu.
Kwa hiyo hapa tutaenda tugawe kila sehemu.
Sawa.
Tukimaliza tunasimika mikuki hapa. Tukimaliza tunasimika mkuki wa nje.
Okay.
Kule nyuma unalinda na kule nyuma tusija kapitia kule.
Ndio.
Basi tutakuwa tumemaliza kazi. Hizi nyama ambazo zimebaki wanaweza wakaweka chumvi wakachoma tena.
Safi kabisa. Ah, yani hizi.
Kwa hiyo hizi ziweke chumvi.
Kwa sababu hizi haziweki chumvi hizo. Ah.
Kwa hiyo wanaweza wakaendelea na kula wakaweka chumvi.
Ah, wananchi sasa waliofika kuhudhuria.
Wananchi
Na mimi nitakula.
na wewe utakula.
Aha. Safi.
Hamna shida. Alafu hii miti ambayo imeichomewa, yani inasimikwa hapo, inakaa
Hii. Ah.
Ilotumika ile.
hapo.
Kwa hiyo ni mti maalum. Jina gani?
Inaitwa msinga.
Msinga wa kushinda huu. Naona wazee wetu kumbe walijua mambo.
Inasimikwa hapo.
Mungu anaweka mti na maana yake. Kazi yake. Asante sana.
Na huwezi ukachoma nyama bila kuweka huo mti. Hauwezi ukaparamia mbele.
Sisi mishikaki unaweka kwenye spoke za baiskeli. Tunakula tu vitu.
Hizo sio za wazee.
Hizo sio za wazee. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tunaendelea na kugawa.
Ndio, asante.
Tugawe hapo kwanza. Anya kutura ni matagiriza. Mbere mulira kanyamaka.
Aisinga waitu. Aisinga bakama, aisinga mtole. Aitora kakubi waitu bakama.
Boneka.
Aiboneka waitu bagurusi.
Anta banyemerire.
Aisinga waitu bata inkuru na bate nkuru zati bakama nywena waitu singa mboneka kaboga kanyu. Ainingira nti waitu omundu omwe waitu bakama limwa bakama baingi. Haitina ubaga tina ubashuba mbona nkabamara. Haichoke ningira nti waitu mkama alimo mkama Nyarubamba, mkama wa bakama, mkama wengoma. Hainiwe waitu ba mkama Nyarubamba nyakubamba ngoma. Hai waitu nanye ningira nti kubanza kile kyambwenu ninkugabira kaboga ka waitu. Hai ubunyata bura kuisirereka. Hai mbwe ningira nti ulya kakubya kosongolo bunyata. Hai songolo bubi obutura maraka waitu. Hai singo yogia maraka ako waitu mkama. Hai waitu mkama singa nanyo ntunge. Hai niwo banyarubamba. Hai nyakubambe ngoma. Hai ali mukama makasana. Hai singa waitu oshobore. Hai niwo ba mkama wa bakama. Hai niwo ba mkama wentukuru. Hai singa oteshure byenda. Hai singa oteshure Ainteshulire byenda, nteshulire nsimbi, ainteshulire bibarwa, ainteshulire byasha, ainteshulire buli kamwe, aisinga waitu abakama, aisinga waitu abagurusi, aimuka waitu batata, aimuka waitu batenkuru, aimuka waitu batenkuruza, aisinga waitu abakama.
Tule
Mfalme Nyarubamba amepewa
Atule katule.
na mama Kasana.
Aja. Nakunagiayo.
Ukutwala. Sasa huko kuna huyo mfalme wa Mara.
Singa oboneke waitu. Aiboneka waitu tawa marati boneka kaboga waitu aisingo kwa otukwatire nkoni ndengu fe mara bantu aisinga waitu
Yaani wa Mara ndio mkuu. Kwamba mimi kwa tafsiri huwa namuita huyo ndio Kristu kwa watu wa kanda ya Ziwa.
aisinga waitu hayo tubega tulio mecho gawe haitutekire bidi waitu haisinga tusheko businge haitusheko bushobora hainiwa bawamara niwa mara byona haisinga mare buli kamwe hayo tumalire bibi hayo tumalire buli kamwe hayo galeja kali kabi hayo wamara niwa mara byona haitukwatire waitu haiturebere waitu haitumalire obuhoro haitumalire bubi haitumalire obukyamai hayo burara kubi hayo buteuri.
Wa Mara. Kuna hata na mchungaji mmoja aliandika, ni wa kanisa la Kiluteri la Kiinjili la Kiluteri. Aliandika kitabu akasema wa Mara au Kristo. Kwa kiukweli huyo ndio aliyetengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum, pakwa mafuta. Kwa hiyo hata Uganda kote huko wanamsema wa Mara. Kwa hiyo huko ndio anapewa sasa. Hii ni kitu sadaka takatifu, ibada takatifu kubwa ya kusimika Huyu nabii ambaye nabii pia lazima awe tabibu.
Hai waitu mkama, hai singa waitu, hai niwe mkama waitu, hai tulio magagawe, hai tulio maguru gawe, hai singa waitu tushaba businge, hai singa waitu tutunge, hai singa waitu twemerere, hai singa waitu tugoshore, hai singa waitu tuteoreze tweze, hai yote tugoshore, hai singa tutunga mabona tubone, hai singa tukolese buli kamwe, hai tukomorore ndoto zaitu, hai okutulio maisho gawe, hai singa okomorore ndoto tubone, hai ntuloto butabona, hai ntuloto butamanya, hai singa waitu tukomorore, hai turasima waitu mkama singa waitu kora tugoshola okatukolera okutwaba tushabire, hai waitu turasima.
Ya. Kwa hivyo ndio mambo yanavyokwenda huko nyuma sasa ya pazia. Huko yani huko ndio patakatifu pa patakatifu, haturuhusiwi hata kwenda kupeleka kamera huko. Hata kwenye Biblia sijui na Korani nasema, lakini Biblia Agano la Kale tunaambiwa ilikuwa kwenye hekalu kuna mahali kuna pazia imezuia watu hawaoni. Hata akienda sasa mkuu nabii wa zamu, sio lazima nabii, kuhani wa zamu akiingia kule hata wao hawaruhusiwi kwenda. Unaambiwa wamemfunga kamba kwenye mguu, anapelekwa huko, anaingia kimya kimya, pazia limefungwa, wanakaa wamemshikilia. Akiharibu kama amekosea, anakufaga huko huko, wanavuta tu, wanaenda kuzika. Unaona? Kwenda hapo unaona ni hayo hayo. Sema tu tumefungwa akili, ndio maana nimekuja, Mungu amenituma kuja na utume huu. Hii ndio injili mpya, habari njema ya ukombozi wa fikra ya Mwafrika, kwamba tusidharau mambo yetu. Haya mambo yalifanywa kwa miaka zaidi ya milioni 4, angalau milioni 2 hivi, ya? Lakini sasa hivi hatufanyi, na mambo yatafanywa. Watu wako wengi nje huko wanajua watakuja kutibiwa hapa na kupona. Kazi inaendelea. Tunasema kazi iendelee. Maana sisi tuko na Mama Hangaya, Queen Hangaya Samia, ambaye ndio chifu wa machifu, ndio queen wa queen na makings wa Tanzania. Ni umati watu wana kwamba hili sio jambo la kificho, ni jambo la wazi, ni jambo la ukweli. Kwa hiyo wanakijiji wamekusanyika kushuhudia mbandwa yao anasimikwa, yani nabii kabidhiwa mikoba rasmi. Inafurahisha. Maana watu wanasema oh, ndio maana unaona kwamba hapa sio uchawi huu. Hii ni utabibu. Ni ibada takatifu kabisa. Ndio maana inafanywa hadharani, inafanywa wazi. Na ndio maana tunasema kwa sauti hii, hata hawa wametuona kwenye video YouTube tunazopeleka. Ndio maana wametualika. Kwa hiyo haya mambo sasa yafanywe wazi. Ndio maana tunasema tukitoka hata hapa tunaenda hata kwenye kupaa na ungo. Ni kwa sababu sasa tunawatisha watu wanaopaa, mnaita network ikikatika kidogo, mtandao wakadondoka, watu wanataka kuwapiga, wanataka kuwapeleka polisi. Jamani, mtu ana safari zake. Si ajali kama zingine rafiki yangu. Network tu imesumbua. Tunasoma kwenye Biblia kwamba alivyotokea Mungu Bwana Yesu, mambo yalivyokuwa amemzidia sana, akapanda mlimani, akaenda na wanafunzi wale wawili. Tunasikia Mungu akamletea
Hai waitu tenkuru, hai ndio mwawe waitu tenkuru ukabasheke Fabiani waitu nkuriki hai singa waitu singa yuke waitu aindatuletera makagaka waitu mkama, hai singa ukaboneka waitu.
mzimu wa Elia na mzimu wa Musa. Unaona? Yesu akang'ara kwa mara ya kwanza, jamaa waka experience furaha ya ajabu. Hawajawahi kumuona Bwana Yesu ameng'ara, lakini aling'ara baada ya kushuka ile mizimu miwili. Unaona?
Ayora shashire waitu aisinga obusinga kubyaka waitu singa tukingurira tukomorora marembo tutaishurire buli kamwe ikona isinga tutunge pesa tutunge byenda tutungopa ayo tutunge buli kamwe ikona waitu haituwa bitinwa waitu haisinga waitu tukushobora haisinga waitu tukingire ayo tukingire bibi waitu ayo tukomorore birungi haisinga tuwe bitinwa haisinga waitu turasima waitu mkama hainiwe tenkuru na tenkuru za waitu hainiwe mkama mkama waitu haikayo kubatare waitu tenkuru etugamena kwabigabiro hainisima waitu mukurusi wange waitu
Mizimu unajua watu sawa hawakuandika pale mzimu, lakini ukishaandika Musa, Musa alikuwa ameshakufa, au ameacha mwili, lakini Mungu aliona cha kufanya ni kumletea hii mizimu. Na mpaka wanafunzi wakasema, Bwana Yesu turuhusu tujenge mabanda matatu. Sasa mabanda yenyewe ndio haya. Kwa hivyo mkiona wanasema kujenga mabanda, na sisi mkaona tunaonyesha mabanda, msiseme huu ni ushetani, si ushirikina. Hapana, ni agizo la Mungu. Kwa nini walitaka kujenga mabanda matatu? Sasa sisi hapo huyu amejenga 1, 2, 3, 4, 5, matano. Kwa hiyo hao watatu matatu, kwa sababu walikuwa mizimu miwili tu. Sasa hapa kuna mizimu, kuna babu, kuna bibi hapa, kuna mama, Tumeambiwa kabisa na huko kuna
Shatu mtujue mwamugasha ngatubanzo kazoba.
sasa hapa tunakuwa Kazoba Kanya Mwanga. Unaona? Kwa hivyo mzimu mkubwa, lakini sio uso mzimu, huu ni mchwezi, malaika. Ya, mzimu ni wale wawili, bibi na mama. Lakini hapa sio kwa mzimu, hapa ni kwa malaika.
Aiboneka waitu makazoba, aiboneka kaboga waitu makazoba, aiboneka kakubi waitu makazoba, aiboneka waitu makazoba kanyamwa. Aisinga waitu twakuwa kakubi aka waitu. Hayo tuberengabo. Aisinga waitu tutunga bukama. Aisinga waitu tulindire. Aisinga waitu tulepere maka. Aisinga waitu tulepere buli kamwe. Aindebera marembo waitu.
Anatoka kwa kusema, ananuia
Ainyereza marembo waitu. Ainkorera buli kamwe kona. Ainteshurira byona. Ainkomorore bigomire.
kwamba achia milango watu wapone, watakao kuja na shida wakapone, wamuonyeshe, kwa sababu huyu anaona, akikutizama anajua haja zako.
Aiwaitu ta hai waitu makazoba waitu haitulio mesho gawe haitulio maguhumbi biga byawe haitulio mwawe waitu haintusha bobusinge haisinga waitu atugoshore hayo tugoshore kandi otulize haindasima waitu mkaile kola tukolera
Kwa hiyo haya ndio mabanda matatu ya kwenye Biblia. Kwa hiyo msishangae. Kama mnashangaa, mshangae kwa wema, kwa furaha. La, kumbe na hapa wa haya hapa wanatekeleza kama ambavyo Mungu alifanya. Maana jiulize ndugu, mwana na binti wa Mama Afrika, wewe Mkristo mwenzangu, wewe Muislamu, hata kama wewe huna dini, lakini je, kinachofanywa si ndio kilifanywa kwenye Biblia?
Watu wakwambia oh, agano la kale mambo yameisha. Hayaishi. Hata kwenye kuchinja pale Musa aliwaambia mtafanya jambo hili kwa amri ya milele, everlasting ordinance, sura ya 12 Kutoka.
Haiboneka waitu tambasha. Haiboneka makubi. Haiboneka haisinga waitu oboneke.
Mstari wote ukisoma ile
Tangira waitu ningira ntisinga tuberengabo.
Lakini mwisho mwisho ukiangalia pale kuanzia mstari wa 23 24 alisema mtafanya hii vizazi na vizazi, na hii ni amri ya milele. Sasa vizazi milele imekwisha, imefika bado. Kwa hiyo na sisi tufanye. Nimefurahi sana ndio nimepata mwaliko hapa nikuonyeshe na wewe mambo yanavyokwenda.
Chaka hai mkama wabakama haisinga waitu tubashore tuwanure haisinga tushobore haisinga haikomorora tukomire haiteshura buli kamwe kona haituteshurire byenda haituteshurire bitarwa haituteshurire buli kamwe haituwe isimbi haituwe buli kamwe haituwe biasha haisinga waitu haindasinga waitu haindasima waitu mukama iwe tukasinge waitu mtamu kashai kusima
Soma kwenye Isaya, sorry, Kutoka sura ya 12. Ukitaka soma sura yote utaona kilichofanywa hapa ndio hicho. Chagua mnyama ambaye asiwe na madoa, asiwe na mawaa, na umemwona mweupe. Unaona? Kwa hiyo kinachofanywa ni kama amri ya Mungu kwa Waisraeli. Na nyinyi mnasema ni Waisraeli wa kiroho, lakini sasa hamfanyi. Funguka mwana na binti wa mama Afrika. Haya mambo tunasema ni sawa sawa. Wachungaji, mapadre, makardinali, Lakini mimi najua Vatican wanafanya kabisa. Ndio maana sasa huku tunasema tunaadhimisha, kwa mfano kwa Wakatoliki wanasema tunaadhimisha misa. Ni kuadhimisha, lakini kule wameshafanya tambiko. Wataachaje wakati kitabu chao kinawaambia wafanye milele? Hapa tulikuwa kwa Mgasha. Mgasha tumesema huyu ni malaika au ni waziri tukitumia lugha ya kiserikali, ya kisasa, ya kisiasa, anakuwa ni waziri wa maji.
haiboneka waitu tairungu haiboneka waitu mukama wabukama haiboneka waitu mukama waitu hai waitu ningira titairungu singo boneka kabogaga waitu haini tairungu niwe rune na magufa haisingo boneke waitu haiboneka buli kamwe igona hainakabogaga waitu akakuwa haisinga waitu otazita ugayo kaboga haisinga waitu nani nakaleta ati bunyatabula kwisira ningira tituleta singo iwe gonozi hayo imani bunyatabona bura kwisire haindasima waitu mukama haicho ko tubere ngaba haicho ketulomesho gawa haicho ko tuwanura haicho ko tugoshora haicho ko tukomorora haicho ko tukingire hainiwe mkama irungu waitu haisingo singa byoga waitu niwe mkama wabakama waitu singo singa byoga waitu
Unaona maji yamewekwa hapa, ndiye analinda maji yote. Kwa hiyo wavuvi wakiwa wanaenda majini lazima Mgasha ahusike. Lazima ahusike. Mvua zikinyesha lazima anaombwa. Lakini tunamuomba Mungu kupitia waziri. Kama hapa sasa wewe Mama Samia utamuona saa ngapi? Tafuta waziri wa maji, tafuta waziri wa kilimo. Yeye ndiye anaelekeza miundo mbinu. Sasa hapa ndio miundo mbinu inawekwa hapa. Hapa ni Irungu. Irungu, ukisikia Irungu kwa Kihaya, Irungu ndio nyika zote na misitu. Kwa hiyo waziri anayehusika na hiyo. Sasa si waziri wetu wa misitu hapo lazima ajengewe na yeye mabanda matatu. Sasa tunaye ili banda la mchwezi kwa Kihaya, Wamisri huko wanaita kama Kiingereza wanasema chruens. Tamka chruens watu wanaona kama kanatamkika vizuri. Bachwezi au malaika au waziri. Kwa hiyo kila idara kwa sababu huyu ni tabibu na nabii, ndio maana hapa. Lakini kuna wengine wanatumia mchwezi tofauti. Ndio maana wameweka miti hapa. Na inawakilisha misitu yote ya Buhaya.
Alafu na nalinda wanyama.
Analia na wanyama huko huko waliomo kwenye msitu. Yeah. Unajua kuna na sasa kazi ya kugawa nyama ya tambiko takatifu imekamilika hapo. Wanasema sasa ataweka mikuki ya ulinzi. Simuona kama hata Queen Hagaya Samia amepewa mkuki, amepewa ngao. Huwezi kufanya kazi kubwa kama ile bila hivyo. Sasa na huyu nabii na mganga lazima aweke ulinzi. Huwezi kuja mchezo mchezo. Kuna wengine wanataka labda waje wamtesti au waje wamharibie. Na saa nyingine kuna competition.
izunguke mara ibiri izunguke mara ibiri eli akasha tujamba lyola abantu tuteka.
Kwa hiyo lazima awekewe ulinzi. Mambo mazuri kabisa haya. Nabii wetu mpya. Anafanya kazi kubwa. Hapa ndio ikulu sasa hii. Mitambo yote imo, kwa hiyo lazima iwekwe ulinzi, na sio ulinzi tu maneno, kwa ukweli. Anazunguka. Nasikia anatuzunguka mara tatu. Nikukumbushe pia, maana mimi ni Bible scholar, najua Biblia. Inasemekana Mungu alisema, imeandikwa kwamba akawaambia wana Israeli mtazunguka ukuta wa Yeriko mara saba. Mkimaliza kuzunguka mara saba, mkipiga kelele, yeah, ukuta unaanguka. Na walisema ulianguka. Yaani kimaandiko, sio? Sasa mkiona mbona anazunguka? Walizunguka. Hii ndio ile ile humo humo. Na wale mimi najua walijifunza kwetu kwa sababu sisi ndio tulikuwepo kabla. Mnasikia sauti inatoka kama simba. Hii ni real, real stuff man. Real stuff. Kwa hiyo sasa wagonjwa wakipatikana huko Mtuambie, tutawaleteni hapa. Umeona hii kuna ulinzi. Kuna mtu akuchezea mwili wako, mambo yako. Lazima ukifika hapa yanakwenda safi sana. Wamepewa mwongozo kabisa. Utafanya hivi, utazunguka mara tatu. Ndio unasimika sasa mkuki.
Ai waitu. Hainiteka ichumu eli waitu ningira tieli ichumu waitu haindio liba ichumu hailichumita byona.
Ewa.
Hainingira ati waitu bakama.
Chumu linachumita. Chumita ndio kuchoma.
Hayakireza kiri kibi waitu. Haikishanga ichumu eli. Hailigeli kitunge. Hai ayaraja inobubi waitu bakama kirija kiri kibi waitu no mshuma no mrogi no mbi wena waitu bakurusete shanga ichumu eli waitu lichumita ligeli gangure lishabure puri.
Akija akipita mwizi hapa au mchawi anachomwa na mkuki.
Haya kabikona waitu kataliziza marakataligoba. Haya kana makaga bakama.
Havuki hapa.
Haisinga waitu mnombu kama. Hainata waitu mweli waitu. Haili baichumulia shando. Haisinga lichumite buli kamwe. Haili kulule ndileta. Haili ndetele birungi. Haili nikwatile bibi. Haya kileja kilikibi waitu. Haya tali kutuza na mwange. Haili chumite waitu. Haili geli naganage. Haili ngirati waitu bakama. Haisinga waitu mumbere. Haisinga mbere mbugabo. Haisinga mundebere. Haikingiriza marembo. Haili ngirati waitu bakama. Haina tama maira gabi uruaka. Haisinga waitu murebelemu. Haini ndio libelisho lyanyu. Haisinga murebelemu buli kamwe. Haisinga murebelemu buli katu. Hayara bali mubi. Hayara bandende belisho libi. Hayara banatero munwaru baju. Haisinga mundebere line chumu. Haina libakwasa waitu. Haisinga mchumite. Hai waitu lindio mabega. Hainingira timbo bwikazi bwange. Haisinga ndibali ndio mabega. Haisinga waitu mbalinda bashitabire. Haisinga mbubulinzi bwange. Haina batao waitu. Haina tao makata. Haina tao zaituni. Haina tao kisimba. Haina tao sharifu. Haina tao maimuna. Haina tao unywena waitu.
Kina Maimuna na Sharifu na Makata.
Haisinga waitu ababashe. Hati nywena. Haya marani mahajati kila kitu wote nimesimika hapa. Naomba mnilinde katika ulinzi wenu. Nahitaji ulinzi katika nyumba yangu, katika nyumba ya kazi, katika nyumba ya wazee, katika ofisi ya kazi. Naomba mlinde, mnifanyie kila kitu, nitetee kwa kila jambo, niletee riziki, nifungulie kila kitu, niletee wageni wazuri, wageni wazuri, nitilie heshima hata ninapotembea, nipe heshima, niheshimike, niletee wepesi wa kazi, niletee wepesi katika kazi, niletee wepesi katika kazi, niletee wepesi katika kazi, nitilie wepesi katika dawa, nionyeshe dawa zaidi hapo, nifundishe kila kitu, nielekeze kila kitu. Hayagi simbi waitu, haini simbi ya bakama, haya simba byona waitu, haina nyini kila tanza kwa simbi, haina simba bwikamwe, haina simba ichumweli, haito simba tena simbi, haiwetu bakama ndasima, haikamra mfasho kudana mashaboy.
Ewa. Mpendwa mtazamaji wa United Kingdoms of Africa Online TV, mwana na binti wa Mama Afrika, hapa tuko Kikuku, kijiji, kitongoji Kitobo. Ya, unaona umma umekusanyika hapa, wametoka wengine vijiji mbalimbali, lakini na wanakijiji hapa ndio wengi. Na tuko hata na mwenyekiti wa kijiji hiki. Umeona tulivyokuwa tuenda sasa, tunahitimisha sherehe hii kubwa ya kumsimika huyu nabii wetu, Kiaya wanaita Mbandwa na tabibu. Kwa hivyo nataka nimkaribishe mwenyekiti. Naomba mwenyekiti tafadhali uje usimame hapa mbele.
Karibu.
Asante, naomba ujitambulishe jina lako na nafasi yako hapa kwenye kijiji.
Kwa jina au kwa majina yote matatu natambulika Ibrahimu Salimu Gareba,
Galeba.
ambaye ndiye mwenyekiti wa kitongoji cha Kitobo, kijiji Kikuku, kata Kikuku, tarafa Izigo, wilaya Muleba, ambayo ndio jirani hapa, tuko jirani.
Safi. Wilaya, aha, Izigo, Muleba. Sawa. Sawa. Hapa leo tumekuwepo tangu asubuhi, tumeshuhudia huyu mama huyu akisimikwa kimila. Tumeona mambo makubwa hapa, amechinjwa, tumefanya tambiko kubwa na mtaalamu ambaye anasema yeye ndio alikuwa akimuelekeza, ingawa yeye amepata moja kwa moja toka kwa Mungu, toka kwa wazee. Kwa hivyo tunahitimisha hapa. Ila sasa imetokea jambo, mimi niseme ndio Kudra za Mwenyezi Mungu kwamba sasa hii ni kimila, lakini sasa pia kitaifa usajili wake unaonekana umekamilika kama wiki mbili zilizopita huko Dar es Salaam. Sasa kuna kijana ambaye amekuja na cheti, naona. Kwa hivyo ina maana anapofanya shughuli anatambuliwa kitaifa, yuko kwenye umoja wa waganga wa jadi wa taifa, kwa hiyo anatambulika. Na tumeona hii sasa tuiunganishe, apokee na cheti chake cha usajili, ili na hata kina mama kina baba ambao wako hapa wala wasiingie kwa kujificha ficha. Najua mnakuwa si mlikuwa mnatibiwa hapa eh? Si ndio? Mbona mjibu kina mama? Eti si mnamfahamu kwamba ni tabibu anatibu? Ehe. Sasa mnapokuja mjue kabisa na cheti kitakuwa kimebandikwa pale. Tunajua Mungu ndiye amempa nguvu, lakini sasa na serikali imemtambua. Kwa hivyo tunaomba kijana ambaye umekuja na hicho cheti, tafadhali naomba mkabidhi mwenyekiti, amkabidhi.
Ni asante, ila ningeomba ni hakiki, si ndio?
Sawa. Hakiki hakiki. Weti.
Kwa maneno.
Weti zama tu. We pitisha macho. Nakukubali bwana, kumbe waliochagua walichagua vizuri. Sio unakabidhi tu hata chini. Jamani, tumpigie makofi huyu mwenyekiti. Yuko smart sana. Sio kabisa mambo yameandikwa jina lingine tofauti, kumbe ndio yeye. Kwa hiyo naomba utusomee jina lake hasa la huyu lililoandikwa hapa. Cheti cha nani hichi?
Inasema hii ni udhibitisho kuwa huyu si profesa wala daktari wala ni Bi Salima Kokulengia Nuru.
Asante sana. Basi pige makofi wakati anasimama kupokea cheti chake. Yes.
Asante, ningeomba nimkabidhi kwa ridhaa yenu na kitaifa.
Picha sasa. Ngoja. Sawa.
Hiyo ni kadi
Hii ni kadi ya wanachama.
ya wanachama.
Kwa hiyo nayo mkabidhi na kadi yake kabisa.
Mwaiona?
Picha tena.
Mmeiona?
Ngoja wapige picha wakati unamkabidhi.
Yaani ni mwanachama halisi, si ndio?
Sawa. Yes.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine bataki shirika.
Alafu pia kuna mtakia shirika. Yaani hamna kusema unajificha ficha Yesu na anatambuliwa na serikali.
Kitambulisho.
Mjibona mawazo.
Yeah.
Kwa hiyo hii inatambulika kiserikali na asanteni, tunashukuru.
Yeah. Hongera sana, hongera sana. Hongera sana. Sasa kwa ufupi, wakati bado umesimama hapa, tunataka kwa haraka sana kusudi hata watu wanaotusikiliza, maana hii chombo ni cha kimataifa kinazunguka, Waafrika wote waongea kwa Kiswahili duniani wanasikia.
Ndio. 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 Ndio.
Tunataka kwa haraka utuambie unashughulika na magonjwa gani, unatibu nini na nini, matatizo gani unayotatua?
Ndio.
Sio lazima magonjwa. Kwa haraka haraka.
Aha, ni tatizo gani ambalo natatua? Kwa mfano mimi matatizo yangu naweza nikasema kwamba matatizo ninayoyatatua siwezi nikasema kwamba yana idadi. Maana mgonjwa kama mgonjwa akija kwangu, mwingine atakuja anasema kwamba mimi miguu inanisumbua. Kama anasumbuliwa na miguu, lazima mimi nitaangalia ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka miguu inamsumbua. Nitatatua lile tatizo, nitajua kwamba ni sababu gani inasababisha mpaka miguu isumbue, na hizo dawa nitaelekezwa muda huo huo na nitampatia hizo dawa atapona.
Okay, unaelekezwa na wazee.
Na wazee ndio wananielekeza, maana mi dawa natafuta tu naweka, lakini sijui hii dawa itatibu ugonjwa gani au waga sitafuti kwa ajili ya ugonjwa fulani.
Okay. Sawa. Okay.
Unaona? Sasa yule mgonjwa akiingia tu, mimi nikaangalia yale matatizo yake, ni tatizo gani linamsumbua, au labda ni kichwa, au labda yani hajisikii vizuri, au labda akaletwa labda ni tuseme kwamba kaweuka, ni kichaa. Mimi pale nikiwa mle kwenye kilingi nikimwangalia tu, wazee uwaga waniletea ule uwezo wa kutambua kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka anakuwa hivi, anaweuka au anakuwa ukichaa.
Okay.
Hapo ndo uwaga naelekezwa hapo hapo zile dawa ambazo zimo ndani, au wakati mwingine naelekezwa nitoke nje nikachume dawa yoyote ile nitengeneze nimpe yule mgonjwa.
Okay, katafute. Kwa hiyo ndio vichaa unatibu magonjwa hata haya ya
Magonjwa haya yani tuseme kwamba ya kawaida kawaida,
ambayo tunaita ya kawaida, kichwa, vidonda vya tumbo, nini zote hizo.
sijui unasumbuliwa vitu gani vinaisha.
Okay, okay.
Safi.
Ndio ilivyo hivyo.
Na umeanza mwaka wangapi leo tangu unafanya shughuli hii?
Tangu nafanya hii shughuli nilianza tarehe 15 mwezi wa 12 2018.
18.
Ndio nikawa naanza hii kazi.
Sawa.
Ndio. Lakini kwa leo mwaka 2010 2021 ndio nimesimikwa rasmi na mganga wangu mkuu.
Moja.
Mimi namhitaga mganga mkuu na ndio mwalimu wangu.
Ndio.
Huyu hapa Mzee Mustafa.
Safi, tulimuona akishughulika asubuhi.
Ndio. Basi huyu mwalimu huyu au huyu mganga ndio aliyeninusuru kipindi niko taabani.
Ndio.
Maana yani tuseme kwamba kipindi kile wazee walikuwa yani tuseme kwamba ndio wanaibuka.
Okay.
Lakini mimi sijatambua ni kitu gani ambacho kinanisumbua. Huyu mzee ndo alinisaidia sana mpaka akatia uwezo wa kuwainua wale wazee mpaka wakainuka kabisa, wakajulikana ni nini wanahitaji na ni kitu gani wanataka, na kushirikiana na yeye tukawa tumeandaa kila kitu, tukafanya kila kitu wanachohitaji.
Alitambua sasa.
Leo ndo nimehitimisha rasmi.
Ya, okay.
Ndio.
Hongera sana. Tumshangilie sana huyu.
Asante.
Yeah. Sawa. Kwa hivyo tumesikia kwamba wewe unaona, unaonyeshwa.
Ndio.
Watu kwa mfano wana mambo hayaendi, wanasema kuna
Riziki zimefungwa, mwingine ana chuma ulete. Hiyo ni kazi kidogo tu, yani hiyo tunaitaga kugusa.
Okay. Umeniambia na jambo lingine, inawezekana hata hao hajui.
Tunagusa. Ndio.
Uliniambia kwamba mtu kama ana wivu wa kupitiliza,
Wivu wa kupitiliza.
Yaani unapenda mpaka unapitiliza.
Yaani huo sasa huo wivu wa kupitiliza huo unatibika tena kwa urahisi sana.
Yeah.
Huo kwa mwanaume, iwe kwa mwanamke, huo wivu wa kupitiliza tunautibu.
Au mwanamke. Maana mwanamke akitoka unamfuata nyuma.
Anamfuata nyuma, mwingine anapanda mti.
Unawapa
Mwingine anapanda mti ili achungulie ameenda wapi na atakuja na nani.
wakigundua kwamba hiyo ni issue, useme hata kama yeye anapenda lakini mke sasa. Useme bwana, mume wangu wivu umepitiliza. Kwa hiyo sasa tusaidie.
Umepitiliza.
Kwa hivyo au na yeye mwenyewe ukiona bwana hata kazi.
Ile dawa ipo mezani.
Okay.
Nasemaga ipo mezani maana ni kugusa tu, ni vidawa tu ambavyo vinakanyagwa kanyagwa ndio tunavitumia mpaka hilo tatizo linaisha kabisa.
Linaisha. Hiyo bwana nilikuwa sijawahi kusikia. Kwa hiyo kwa kweli kupitia chombo hiki kama wivu wewe umepitiliza hata kazini uende unamchunga mwanamke au mwanamke bwana ameenda zake kupiga vyombo huko, akija basi unaona? Basi tena wewe mwenyewe na wewe ulijitibu ulisema. Ulikuwa na
Nilijitibu, maana mimi nilikuwa na wivu wa kupitiliza kabisa. Nilikuwa nao wivu wa kupitiliza.
Kwa hiyo ukatumia kidogo.
Nikatumia ile dawa vile na chuma naweka, naanza kutafuna kidogo kidogo.
Basi. Hata akirudi saa 7 usiku, karibu mume wangu.
Yaani hata akija saa 10 mimi akifika namwambia karibu tena, chakula nampakulia kawaida, hata maji ya kuoga nampatia.
Hiyo tu.
Kawa nimetibika kabisa.
Naomba unayetusikiliza, okay, nyinyi mnasikia lakini wanasikia kwenye vyombo, kama hilo ndio tatizo kwako, basi umefika mwisho hapa. Umesema jina ni
Salima kwa kulengea nuru.
Kokulengya. Mimi ya Nuru na Salima hizo na ya Kiarabu. Mimi nataka Kokulengya. Kwa hivyo watutafute. Namba zetu za simu mnazijua 0715 35 30 76 au 0754 26 13 41. Ya tatu ni 0657 158 666. Kipiga bwana ambia tupeleke kwa Kokulengya, umefika. Kwa hivyo kila mama nataka mmoja hapa aseme chochote tu, ambaye anamfahamu, ambaye aliwahi kutibiwa hapa. Simama, simama. Nimeona unakuta ngoma kweli kweli. Lazima umefurahi kuona leo huyu mbandwa huyu. Hebu tuambie jina lako.
Naitwa Usnat Shabani Asumani.
Urudia kwa sauti kidogo.
Usnat Shabani Asumani.
Huna la Kiaya jamani, yote ya Kiarabu haya.
Asimwe.
Asimu, unaona? Ashukuriwe Mwenyezi, si ndio? Tuambie unamfahamuje huyu kwa ufupi tu.
Huyu mama
Umemfahamu tangu miaka kama mingapi hivi?
toka 2019.
19, 20, 21, miaka miwili au mitatu,
Alikuwa anamfahamu mamangu mdogo.
Ndio.
Sasa bado mimi nilikuwa na matatizo. Ila nilikuwa sijitambui kama nina matatizo.
Okay.
Sasa huyu mama na rafiki yake mama yake mdogo. Sasa mama mdogo ndo akawa ananiambia kwamba wewe una matatizo, nitakupeleka kwa rafiki yangu ambaye ni Salma.
Yaani kwa kulengia huyu.
Kukulengea. Basi akanileta, akatoa akatucheki kwenye mambo yake.
Akakuleta. Kwenye runinga lwake. Mtandao.
Na kweli nikajikuta kweli na matatizo. Baada ya hapo akatutuma vifaa, nikavileta, akatushughulikia. Na ni kweli nimepona.
Ilitumia muda gani mpaka ukawa sawa?
Miezi miwili hivi. Kwa sababu matatizo nilikuwa na mengi sana.
Ukawa sawa sawa. Okay. Hongera sana.
Nilipona. Asante.
Yes. Hii ndio hospitali kuu tulizokuwa nazo bibi na babu zetu. Hizi za kizungu zinamaliza pesa zetu za kigeni. Kwa hivyo tutamwambia chifu wa machifu Queen Hangaya Samia, kwa sababu na yeye sasa ameingia kwenye jadi, ya. Tutasema punguza matumizi ya fedha za kigeni kwa dawa. Dawa ziko hapa. Yes, safi sana. Na baba mmoja tu atuambie haraka haraka tu kama kuna anaye ameweza kushughulikiwa hapa. Simama, simama.
Nimesema mimi mzee nilikuja hapa nimeugua kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo tu nikapona, na sasa hivi nacheza ngoma.
Watizame watizamaji hapa.
Nilikuwa nimeugua mguu ukapona, mguu wa kushoto.
Mguu upi? Sasa hebu piga tuone mguu.
Nasikia sasa hivi.
Yani ucheze ngoma kidogo hivi.
Nikapona, na sasa hivi nacheza ngoma.
Piga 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 kidogo kidogo. Makofi. Yes. Safi sana. Hii ni uthibitisho kwamba ukitutafuta tukakuleta hapa umefika ndio penyewe. Kwa hiyo sio hospitali hapa ndio umetibiwa, si ndio? Safi sana. Asante. Hospitali ya jadi. Hii ni ya rufaa hii. Basi tunaweza kukaa.
Asante.
Ya. Tumefurahi kwa kutufuatilia, endelea kufuatilia makala zetu. Tumesema tunaenda kufanya mambo makubwa. Yuko mtu Sumbawanga anatusubiri, anasema yeye sasa atatupaisha kwa ungo. Kwa hiyo nyinyi mtafute YouTube channel yetu, muangalie tutapaa kwa ungo. Hii si teknolojia jamani. Au ni mnaita uchawi? Ni usafiri.
Nasema hivi, nataka yani niseme kwamba nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki, majirani, marafiki zangu wote wa hiki kijiji cha Kitobo au kitongoji cha Kitobo. Yaani nyie wote mlioko hapa, sio kwamba ni sijui ni vitu gani, mimi nawatambua kama ndugu, rafiki, jirani, yani ndio watu wangu wa karibu. Nashukuru sana kwa uwepo wenu na kwa kuhudhuria katika sherehe yangu au uzinduzi wangu wa nyumba ya wazee. Nashukuru sana.
Asante.
Jambo la pili, nataka kushukuru wale waliotoa ushuhuda. Ndio maana na hapa nasema kwamba kwa kweli nawashukuru sana, wamejitahidi. Maana mtu kama hata kama ameshakuja kwako, ameshapokea huduma zako, kusimama mbele ya umati akasema kwamba mimi nilishawahi kuja hapa, anaona ni kitu cha aibu sana. Unaona? Yaani maana yake anamaanisha kwamba fulani atanitambua kwamba kumbe nilishaenda kwa waganga.
Huwa nakuja.
Unaona? Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale walioamka kutoa ushuhuda.
Shuhuda, ya.
Shukrani sana ziwafikie.
Wamejitambua. Yes. Mpendwa mwana na binti wa Mama Afrika, umejionea mwenyewe mambo yalivyokuwa huko hapa Kikuku. Umeona huyu nabii wa kike akisimikwa kimila. Mbele ya kadamnasi, watu wengi wamefika. Kwa hivyo inabidi uone kabisa kwamba hizi nguvu zipo. Umesikia shuhuda. Ya, mimi mwenyewe niliwahi kumfuatilia siku nyingi, mambo makubwa anayofanya. Umesikia tiba mbalimbali anazofanya. Kwa hivyo ndio sasa hivi tunaingia kwenye gari, tunarudi Bukoba mjini.